Hi mama. Hi guys, hi guys, hi guys. Here is another list. Here is another mambo mrembo. Uliambia watu asanti. Wakikubaia maziwa unawaambia asanti. Waambie asanti. Mwah. Mwah. Dada. Waambie sasa, how are you guys doing? So guys, here is another list. Here is another list ya the next vehicle. Tuko hapa na Kamami. Mambo Kamami. Mambo Kamami. Mambo kama hii lazima uchukuange kwa kila video. So tuko hapa hivi guys, here is another list. I hope mtaenjoy. Hey, hizi list zinakuanga mingi you guys. Alafu siku hizi ni realize our sellers wanatumwa wakirudia. So inakuwa ni a bit tricky cause kuna wenye wanataka kurudia gari zenye nisha kuonyesha. So inafaa tena nianze kufilter. That being said, kama kawa tumia kaka maziwa kakunywe. Unawaangalia ndio wale. Ndio wale. Unawaona. Si ucheke leo, cheka. Mtu aliniuliza mbona akachekangi? Mwambie unachekanga lakini ukishaona kamera, haya cheka. Sasa hii ni kucheka gani? Mami, hii ni kucheka gani? Waambie watume kitu. Dada. Dada. Waambie tumeni kitu. Guys, simu enjoy hii video. I don't think kuna tutaonana kwa outro. Outro. Meanwhile, tuvae ile wakuone. Yeah, my style ni deadly, deadly. Sawa, you guys, hebu check out this list. Wacha ni deal naka ka mtu nijue kanatakaje. Tumeni maziwa kakunywe. Kakunywe maziwa yenyu leo, si ndio mami? Mom. Okay, see you on the next one. I mean, check out this list. Tuonane kwa outro. Right guys, I hope you guys are doing okay. So kuna video nilikuwa natengeneza, huyu akatuma gari yake. Huyu ni the owner ametuma hii. So acha tuanze na hii cause yeye ameangukia, ametuma wakati nilikuwa natengeneza video. So hii ni Nissan Elgrande, hii ni Nissan Elgrande, ni gari ya 2008, 2500 cc petrol, pearl white with beige interior. Iko na only 200,000 kilometers mileage na ni automatic. Na mwenyewe anasema umpatie 700K uchukue hii. So hii ndio inabishananga na kina Toyota Alphard. You can see ndani very clean, buy and drive, kila kitu iko bali yake. So if interested, reach out ni kuconnect na huyu owner. Huyu hii ni gari yake, like amenitumia tu hapa sahi direct akaniambia we si ukipost nipostie pia hii yangu. So 700K na amesema ni slightly negotiable, very very slightly negotiable. So changamka, changamka, chukua gari, changamka uchukue gari. Guys, I hope you guys are doing okay. Leo tuanze naka kamzee Kobe, tuanze naka kagari kamzee Kobe. So hii ni Volkswagen na Beetle, ni gari ya 2008, 1600 cc, iko na fabric interior, heated seats, iko na steering wheel controls, iko na fog lights, iko na alloy rims, original paint. Mwenyewe anakuambia umpatie only 700K. 700K unapata hii gari. Na kawaida nakwambianga hizi price una negotiate kidogo. So akikwambia 700 mwambie uko na 600, ndio mna negotiate, maybe mpatane kama hapo katikati. Sorry for the noise, kuna ka noise kako hapo nje, but I have to make this video for you. Hapa hivi kuna Toyota Dyna, na hii ni Toyota Dyna, kaka na kuanga kale kalori ka kiasi. Hii si zile lori kubwa, but Dyna wenye mnajua tu Toyota Dyna ni gari mzuri. So hii ni 2KD diesel engine, 3000 cc, manual 5 gear, ni gari ya 2017, very clean interior, fully loaded, no mechanical faults. New tires, ready documents. Unaipata na 1.88 million. Huku nje kuna kelele, kuna watu wa nduthi wanapita, kuna watu hii naona hapa kwa jirani wanapika mbuzi na kuku.
Guys, today is on Jamhuri Day. Happy Jamhuri Day to you guys. Ni Jamhuri Day ama mimi niko jaba? I think ni Jamhuri Day. Yeah. So watu wanasherekea sherekea, kuna kelele iko huku nje, but unajua lazima nionyeshe magari. Juu nyinyi mnataka kununua magari ama vipi? So hiyo Dyna umesikia ni 1.88 million. Hii Subaru Impreza nilikuwa nimekuonyesha ama hii si ile. I don't think it's the same one. Hii Subaru Impreza GH3, gari ya 2008, original paint, 1500 cc petrol engine, automatic gear, good suspension, iko na dark interior, iko fiti, cool radio music, electric seats. Unaipata na 850K peke yake. 850,000 peke yake unapata hiyo gari. Kuna kelele hapa. Sijui mnanisikia vizuri guys. I hope mnanisikia vizuri. Kuna mtu sijui anakatakata nini huko nje. Is this annoying noise? Anyway, kuna hii Toyota Auris ya 2014, 1800 cc Valvematic. Iko na push to start button. Iko na original paint, ready documents, it is mechanically perfect. So hii unaipata na 1.43 million, 1.43 million peke yake unapata hiyo gari. Hii nilikuwa nimekuonyesha ile Toyota Corolla DX, hii 370K, 370K, gari ya mkulima mdogo, chukua hiyo gari. Kuna hii Subaru Legacy, BM5 ni ya 2012, 2500 cc, hii ni non-turbo, automatic transmission, original paint, unaipata na 1.12 million. Kuna hii Nissan Note ya 2014, 1200 cc engine, automatic transmission, unaipata na 735,000. Kuna hii Prado J150 ya 2011, 2700 cc petrol engine, original black paint, fog lights, rear view camera, automatic transmission. Hii ni 7 seater, iko na cool Android, excuse me, iko na cool Android music system. Imekuwa na one owner since import. Tangu importiwe Kenya imekuwa tu na owner mmoja, so we ukinunua we ndio utakuwa the second owner. So hii gari ni 2.99 million, hiyo ni kama tu 3M, eh? Kuna gari zingine nakuwa nimekuonyesha. I think I will just skip them, but hii Mercedes Benz C200 ni ya 2007, 1800 cc, iko na new set of tires, mwenyewe anakuuzia na 990,000. Kuna hii Mitsubishi RVR ni ya 2015, 1800 cc, iko na new tires, fully loaded, unaipata na 1.57 million, 1.57 million. Hii nilikuwa nimekuonyesha kwa another video, but wacha nikutajia haraka. Nissan X-Trail NT31 ni ya 2012, 2000 cc, original paint, unaipata na 1.35 million. Mwenyewe anakuuzia hiyo gari na 1.35 million. Hizi gari nilikuwa nimekuonyesha. I don't want to go. Hizi gari nilikuwa nimekuonyesha. Hii Ford, God shown you this vehicle. Oh, okay. Kuna hii Honda Fit. Kuna hii Honda Fit. Kumbuka na kuambianga Honda Fit ni the best 1300 cc vehicle. Hii inakuanga imeshinda peers wake, yani wenzake, akina Toyota Vitz, akina Nissan Note, akina Suzuki Swift, akina Mitsubishi Mirage. Hizo gari zote haziezani na hii gari. Honda Fit is the best deal. Although to be honest, kama unataka like tuseme gari zina peak, unajua most people don't know this. Nissan vehicles huwa zina peak vizuri kuliko Toyota vehicles. Did you know that? Most people don't know this.
It's only that Toyota iko na ile reliability, unajua ni gari uko nayo sure hata ukae nayo miaka ngapi, but in terms of picking power, Nissan vehicles ukuwa juu. Most people don't know this. I just came to realize that. Unajua Nissan inakuanga na ile reputation mbaya, oh, inachemka, inafanya nini. Okay, as that may be, eh? Nissan huwa ina pick vizuri kuliko Toyota vehicles. For instance, ukichukua Nissan ya V6 engine na uchukue Toyota ya V6 engine, the Nissan version will pick much much better than the Toyota version. That's how it goes. Inakwanga na power sana in terms of kupick, hiyo accelerate nini, Nissan zinakwanga juu ya Toyota. So Honda Fit mi huisifu hapa, as you know, nawambianga kwa gari za 1300 cc hakuna gari hata moja ya 1300 cc yenye inawezana na Honda Fit in terms of everything. Ukiangalia everything, it ticks all the boxes: reliability, fuel efficiency, comfortability, legroom, headroom, boot space, like everything. Hii gari iko na everything in terms of a 1300 cc vehicle. But if I'm being honest, a Nissan Note ina pick better than a Honda Fit. I'm not saying it's more reliable. Get me. Najua kuna sort ingia comment wakiwa pissed off. No, that's not what I'm saying. I'm saying a Nissan Note vehicle, ile kupick, ile picking, ile power, hata kudrive a bit mbio na nini, it will be better than a Honda Fit. That it is what it is. Hivyo tu ndio kunaendanga. 1300 cc Nissan Note will have a stronger ile picking power, right, than another 1300 cc. Usually Nissan wanakuanga poa sana kwa hiyo. Hapo kwa performance ya engine performance wanakuanga fiti. It's only that gari zao zingine si reliable. That's the only issue. Some of the Nissan vehicles are not reliable, but in terms of like performance ile, unakanyaga mafuta gari inachomoka, Nissan hukuwa fiti. People don't know this. I just came to realize that, but that most people, Kenyans kwanza venye wanakuanga against Nissans, they don't know this. But ukichukua like nikupatie mfano na nini, ukichukua Nissan Skyline for instance, Nissan Skyline iko na picking power moja hata performance, ama Nissan Fuga zile, I think hizo zilikuwa hata discontinue. Ukichukua Nissan Fuga, it has a higher picking power, it is a stronger performance than kitu kama Toyota Mark X. But like in Kenyan market, unajua Toyota Mark X is more reliable nini, so utapata most people will pick a Toyota over a Nissan. Hivyo ndio kunaendanga. But in terms of kuna kelele huku nje, what's happening bwana? Si wapike pole pole bwana. Guys, I'm sorry about that. I hope mtanielewa. But in terms of a good 1300 cc, you can always go for a Honda Fit. It won't disappoint you. This is always my first pick kwa 1300 cc vehicle. Okay. Hii nilikuwa nimekuonyesha. I don't want to go through. Hii nilikuwa nimekuonyesha. Hii nilikuwa nimekuonyesha. Hii nilikuonyesha jana. Hii nilikuonyesha juzi. Now I don't want to go through gari nishakuonyesha guys, ama mnaonaje? Ili kusave time na msianze kuona ni kama ayu jamaa anarudia magari. Hapana, hao watu ni venye wananitumia daily, sasa zina show up hivyo. But gari nishakuonyesha, there's no need nishinde nikirudia, especially kama nimeimention kwa two different videos, I just skip. Aya, kuna hii Toyota Fielder 1500 cc two wheel drive, gari ya 2006, unaipata na 770K. Kuna Honda Fit ingine hapa na hybrid unaipata na 650K, ni ya 2012 1300 cc. So hii Honda Fit mimi nilikwambia hii gari inakuanga smart you guy. Hii gari kwa mabeshte wake, hakuna venye unaweza compare hii gari na Vitz, hakuna venye unaweza compare hii gari na Nissan Note, hakuna venye unaweza compare hii gari na kina Suzuki Swift. This is just way too better. It is very very spacious. Hapo ndani unakaa mpaka unashindwa, hey, kwani niko ndani ya Fielder? It is very very spacious. Na ujue hii ni kadudu. Ni reliable. So this is a very good car. Always go for a Honda Fit if you have If you want a 1300 cc, always go for a Honda Fit. Unless hizi zenye zimetokea latest. Kuna hizi zenye zimetokea latest ndio sijui, because nimeangalia hii Nissan Note ya juzi, hata nilionyesha hapa hiyo video. Nissan Note ya like 2010, 2020, 2021. Hey, hizo Nissan Note ni mambo mbaya wewe. Hii they just look bigger, better than Honda Fit. So sijui kama vitu zimechange, but kama tunaongelea this Honda Fit ya before, hii nayo imeshinda Nissan Note in nearly everything apart from ile performance. Kama unataka ile mbio sana, Nissan Note will be a little bit better in terms of performance kuliko hii. If I'm being, we are just being honest here. Hakuna haja ukachi. Najua kuna watu watakachwa wakisikia hivyo, wewe unasema nini wewe, is the truth. So but nikiangalia hiyo Nissan Note latest, hey, hiyo gari ni mambo mbaya. Hebu enda uangalie Nissan Note za 2020, 2021. Hey, hizo Nissan Note hata hazikai Nissan Note, hazikai kadudu, zinaenda kukaa sasa like CX-5 huku nyuma, mbele zinakaa. Hey, hizo nazo zimeweza, hizo zimeweza. So hii unaipata na 650K. Hii nilikuwa nimekuonyesha, hii nilikuonyesha kadudu. Hii ni Isuzu Trooper, gari ya 2000, locally assembled, 4x4 optional, manual transmission, 7 seater, zero accident history. Unauziwa tu na 570K peke yake, 570 peke yake. Hii nilikuwa nimekuonyesha, nilikuwa nimekuonyesha, nilikuwa nimekuonyesha. Hii Toyota Prado J120 ni ya 2008, 2700 cc, reverse, iko na reverse camera, iko na ni 2700 cc petrol engine, ni sparkling clean fabric interior, cool radio music system, very neat, buy and drive, ready documents, unaipata na 2.08 million. Kuna hii Mazda CX-5 ya 2012, 2000 cc, unaipata na 1.75 million. Kuna hii Mitsubishi Pajero ya 2002, 2000 cc, four wheel drive, unaipata na 750K. Kuna hii Subaru Impreza GG2 ya 2004, 1500 cc, mwenyewe anakuuzia na 550 peke yake. 550 peke yake. Hii gari nilikuwa nimekuonyesha, hii gari nilikuonyesha jana, unakumbuka video ya jana? Hii gari nilikuonyesha jana. This one too, this one I showed you. Hii nimekuonyesha, zenye nimekuonyesha guys in several videos I want. Hii nilikuonyesha mpaka nikakuexplainia unaweka kwa barabara huku unalipwa 5K per day, so just skip. Aha, hii sijakuonyesha I think. Hii ni ya 2016 Toyota Fielder, hybrid, original paint, multifunctional steering, 1500 cc, two wheel drive, ready documents, unaipata na 1.38 million, 1.38 million. Alafu hapa hivi kuna Nissan Serena ya 209, Nissan Serena ya 2009, original paint, 2000 cc petrol engine, 7 seater, unaipata na 660K. Hii ndio inabishananga na Toyota Noah, 660K. Hii nilikuwa nimekuonyesha, nilikuonyesha hii nilikuonyesha, hii nilikuonyesha, hii Mercedes nilikuonyesha, hii nilikuonyesha. Hizi ni gari nimekushow. Haya, kuna hii Lexus N. Lexus unajua hii ni kama tu Harrier. Lexus NX 200T ni ya 2017, 2000 cc, iko na leather chairs, leather seats. Sasa leather chairs aje? Huyu ameandika leather chairs. Unajua chairs? Sure. Iko na leather seats, seat memory, alloy rims, unaipata 3.5 million. Kuna hii Toyota Ractis, ndio hii hapa hivi, Toyota Ractis. Iko na VVTi engine kama kawa. VVTi IE engine, ni gari ya 2015, two wheel drive, alloy rims, reverse camera, unaipata na 1.08 million. 1.08 million. I think 1.08 million. Alafu kuna hii Prado J120 2009 model 3000 cc, 7 seater unaipata na 2.35 million. Haya, kuna hii Toyota Fielder, kuna hii Toyota Fielder gari ya 2012 1500 cc two wheel drive, roof rails to xenon lights, unaipata na 1.05 million. Hii ni Fielder ya milioni 1. So guys, remember today is Jamhuri Day. Happy Jamhuri Day to you. That being said guys, remember kusupport channel kama kawa, tuma kitu. Toyota Noah 2011 2000 cc original paint valvematic engine unaipata na 1.1 million. So remember kutuma kitu, support channel, namba ni 0729532980, 0729532980. Tuma kitu hapo mazee, mtoto akunywe maziwa, ndio mimi babake nichangamke zaidi kwa posti hizi gari zinauzwa. Kumbuka hii Disemba gari zinauzwa ni mingi. Niko na over 3500 cars on sale. Can you imagine? Siwezi post zote, hata nijaribu aje siwezi. So unfortunately na post zenye zinaweza, zenye haziwezi, too bad guys, siwezi. Hizi video kumake zinakuanga a lot of time, eh. So hii ni Nissan Tiida hatchback, ni ya 2011 1500 cc two wheel drive, unaipata na 680K. Kuna hii Toyota Probox ya 2007 1500, mwenyewe anakuuzia na 595K. Kuna hii Toyota Belta, nilikwambia hii ni kama tu Toyota Vitz, but hii ni sedan version. So kuna hii Toyota Belta 1300 cc gari ya 2010 unaipata na 680K. Kuna hii Honda Fit. Leo napatana na Honda Fit. Kwanza hii si hybrid lakini hii ni ya 2013, 1300 cc unaipata na 730K. Kuna hii Honda Fit ingine. We, you guy my guy. Leo nawaletea ma Honda Fit. Nilikwambia utu ni tu, hizi ndio the best 1300 cc vehicle. Mimi hata nikiwanga na do, nikakuwa na do nataka kununua 1300 cc vehicle, I always go for a Honda. I will always go for a Honda Fit. Juu najua hii gari iko na fuel economy, inatumia, inakunywanga mafuta ni kama gari ya 1000 cc, ni kaa Passo. It is easy to maintain. Honda Fit zimekuwa in Kenyan market for so long, saizi karibu kila mechanic anajua kudeal nayo. It is efficient, it is the most comfortable vehicle hapo ndani kukaa kuliko any other 1300 cc. Iko na very huge boot space, iko na zile magic seats, unaweza inua side ya ndani ama uinue side ya nje depending na ni nini unataka kubeba kwa hii gari. So a very very awesome vehicle. Kumbuka pia iko as reliable as any Toyota. Kenya si mnapenda Toyota juu ya reliability. Honda Fit is that reliable. So hii ni ya 2012, 1300 cc, mwenyewe anakuuzia na 750K. And then kuna hii Probe, hii nimekuambia 595K ya 207. Haya, hapa hivi kuna hii Toyota Prado J150. Toyota Prado J150 2010 4000 cc automatic petrol engine 7 seater unaipata na 3.1 million. Kuna Premio 260 hapa unaipata na 800K. Hiyo Premio unaipata na 800K. Kuna Porsche Cayenne. Porsche Cayenne hii ni luxury SUV. Hii ndio kama ile nani uendesha ule Khalif Kairo, ule mmoja ule alikuanga na import magari, akafanya ile kitu, akaamua kufanyia watu wamenunua magari ile kitu, but eventually nasikia alilipa hizo stuff, so ana hizo kesi anymore. So Porsche Cayenne 2014 3600 cc, hii gari unaipata na 3.8 million. Alafu kuna hii Prado VXL ya 2019 3000 cc 7 seater unaipata na 9.5 million. Kuna hii Toyota Noah na hybrid 2000 cc unaipata na 1.9 million. Kuna hii Toyota Fielder ya 2017 1500 cc unaipata na 1.58 million. Kuna hii Toyota Premio Nyoka, Toyota Premio Nyoka. I think hii ukishanunua utapaka rangi, unaona hiyo Hiyo bonnet hapo mbele venye inakaa, it needs paint. Hii gari ni Toyota Premio nyoka, low mileage, unaipata na 530 na iko Lavington, 530K na iko Lavington. Kuna hii Mazda Axela 2017 1500cc unaipata na 1.65 million. Hii gari nilikuwa nimekuonyesha. Hiyo gari nilikuwa nimekuonyesha. Kuna hii Isuzu NKR ya 2020 4300cc, mileage yake ni 122,000 kilometers na unaipata na 2.9 million. Kuna hii Nissan X-Trail 4 wheel drive 7 seater, excellent condition, ni gari ya 2016 unaipata na 2.2 million. So guys, hizi gari zingine nilikuwa nishakushow. Oh, kuna hii Toyota Belta 206 1000cc, mileage yake ni 201,000 kilometers na unaipata na 450K peke yake. Kumbuka Belta nilikuambiaka ni kama ka Vitz. Kama unapenda Vitz lakini unataka sedan, utaki, unajua Vitz kana kwanga ka hatchback. Sasa kama unataka ka sedan version unachukua kako sawa, akakunywa mafuta akakana story mingi. Kuna hii nyoka ingine hapa inakuanga poa for your first car, eh? Kuna hii Toyota Premio nyoka ingine hapa 1800cc unaipata na 550K. 550K. Tukimalizia ndio niende nikunywe maji, acha nikunywe maji ndio nirudi guys. Unajua hii kuongea mazee kwangi mchezo. So hii ni 40 feet container available with all necessary documents. Mwenyewe anakuuliza umpatie 280K peke yake. Transport can be organized but at client's cost. We, you guys, I'm tired bana. Hebu rusheni kitu. Hata kadota kako hapa hivi kakunywa maziwa. So ebu kwanza before tuendelee, wacha niwaonyeshe hiki. Mnakumbuka ile kamera tunalipia, tunaenda vizuri sana. Hebu niwashow nikikunywanga maji. Check this out guys. Yo guys, this is a quick update. Kumbuka kuna kamera tunalipia kwa hii channel. Hii kamera tumekuwa tukilipia for the past 2 months. So this is a quick update. As you can see, pesa inasonga, pesa inasonga. Just last week tulikuwa 14K, ndio hii tumelipalipa, nimelipalipa. Pia nyinyi mmenitumia kakitu nikachangia nikarusha hapo. So far tuko 20,800. Tushalipa 20,800. Kumbuka kamera yenyewe ina cost 55,500. So tumebakisha balance ya 34,700 peke yake. So it is just an update, huwa na keep updated ndio mjue. Changia kitu guy, changia, tuma ka kitu. Rusha hapo hata kama ni 10 bob, hata kama ni 50 bob, hata kama ni 200 bob, hata kama ni 3K, hivyo hivyo tu. So hiyo kamera ndio hiyo paybill hapo hivi, na this is the camera itself. So tuchangamke guys, tuchangamke, tuone hii kamera tunataka tuipate by January. That is our plan. By January tunataka tupate hii kamera kabisa. So far tumeenda very very well. Hata mimi kumbuka na kuanga mchoraji, nimepata pata tu kazi na chapa chapa, nikirusha hapa, nikipata kitu narusha, nikipata kitu narusha. I think by January God willing, hii kamera tutakuwa tumeipata. Tukishapata channel ifunguke, tukuwe na so much content yenye tutakuwa tuna watch on a daily basis. Na ukumbuke hii kamera niko na accessories zake zote, ma selfie stick zake zile extended, ma original SanDisk, micro SD cards, hizo vitu zote niko nazo, kila kitu ya hii kamera. I only need the camera. So changisha, tuma kitu hapo kama unaweza manze, rusha hata kama ni so moja, usijali, hiyo ndio inachangia kamera inasonga. So far you can see this is a very very good. In 2 months tume fikisha 20,000. That is going very well. Na kuna ka 10K na ngoja pia nitarusha, so I think by next week itakuwa kitu 30K hapo. And then mrusheni kitu guys, tuchange tuchukue hii kamera. So this was just a quick update. Tuchangamke tuchukue hiyo kamera, ndio hiyo paybill hapo. Thank you guys, tuendelee kuwatch magari sasa.
Yo guys, so tushughulikie hiyo kamera manze, tuma kitu hapo, tuma kitu yote hapo, 10 bob, 30 bob, 50 bob, 100, 200, 300, 1000, 2000, 5000, 10,000. Tuma kitu unaweza afford hapo, nilete hiyo kamera. Hiyo kamera nikishaleta mtakuwa na content hapa mpaka mshangae. Eh? Nitawachapia content. Kumbuka ile content ya kwenda kwa yard. Unajua sijawarekodia magari za yard enough. Mnadhaningi nimerecord mingi, but trust me, sijarecord hata a quarter of a quarter of a quarter of the yards. So nitawaendeanga mayard, mtakuwa mnapata hii video hii ya normal yenye magari zinauzwa hii kama hii, mtakuwa mnapata za yard nearly every day. Na bado niliwaambia nataka kutembea Kenya. Each and every time nitakuwa natembea, nitakuwa nawarekodia na waonyesha venye Kenya kunakaa. Nimerealize most people hatutembeangi Kenya, tunakuja Nairobi tunafanya job. Kazi ni kurauka asubuhi kuenda job, Sunday upumzike, hivyo inakuwa vicious circle of life whereby you don't, hautembei, hauendi hata kujibamba nini. Ikifika December hivi unakuta tunakimbia ushago. Hapana, isikue hivyo, wacha tujue areas in Kenya and all that. That's why inahitaji hiyo kamera, so tuchangamke tushike hiyo kamera. Hapa hivi kuna Toyota Vitz ya 2017 1300cc unaipata na 1.29 million. Kuna Toyota Land Cruiser Tour Van, gari safi. Mwenyewe ni mzungu, anataka 2.7 million na ako Nairobi. Kuna hii Toyota RAV4, gari ya 202, 2000cc, mwenyewe anataka 850K. Kuna hii Mazda Demio Skyactiv, ready documents, unaipata na 690K. Subaru Impreza GG2, I think hii nimekuonyesha 595,000. Haya, kuna hii Toyota Auris two wheel drive 2016 1500cc unaipata na 1.27 million. Kuna hii Toyota Hilux D4D double cabin, gari ya 2015 3000cc diesel turbocharged, unaipata na 2.8 million. Hii gari nilikuwa nimekuonyesha. Gari zenye nishakuonyesha hizi nilikuwa nimekuonyesha hii. Hii ndio ile ilikuwa Kirinyaga, si ndio? This one I showed you. Hii no. Hii nimeconfuse, hii sikuwa nimekushow. So hii ni Toyota Hiace 9L, privately used, extremely clean, 2012, 2500cc diesel engine, manual gear, iko na 2KD engine, unaipata na 2.95 million. This vehicle, that's a very good deal. Hiyo naye ni deal moja safi sana guys, because hii gari hii ni 9L, hii si 7L, hii ni the bigger version of long distance vans, eh? So hii unakutanga hata sitting arrangements zinakuanga 2 hii side na 2 hii side. So unajua kwa hizi 14 seater inakuanga seat side moja, alafu kuna side mbili, seat mbili, alafu hapo katikati unapita. Hii si hivyo, hii ni side mbili huku, side mbili huku. I'm sorry kuna kelele nje, but I hope unanipata. So hii inakuanga badala ya 14 seater, hii inakuanga 18 seater. I think hii inabebanga 18 seater. Hii inabebanga 18 people. So hii inakuanga, hii hata unapata a higher per day kama mwenye gari unapata pesa ya juu kuliko mtu wa 7L. Juu 7L inakuanga 5K per day. Hii niko sure unapata at least 6-7K pale per day. Niko sure huko unacheza huko kitu 7K per day. So unanunua hii gari unaweka kwa sako, unaweka dere, unaweka donda, upatange hiyo 7K yako per day. Hivyo ndio kunaendanga. Changamka bana. Hapa hivi kuna Toyota Fielder guys. Nasikia njaa, sijui form ni gani. Hebu nimalize niende ni dishi bana. Nasikia njaa all of a sudden. Sijui ni juu watu, unajua hapa jirani wangu hapa wanapika kuku. Nimeona wanachoma mbuzi, sijui hiyo ndio inafanya. Na already washasema jirani karibu, wanacheza na mimi, wajui mimi ni Mluya. Mbuzi, nitaenda hapo nichafue food mpaka washangae. But on a more serious note, nasikia njaa. Let me hurry manze, ni dishi kiasi. Remember to support the channel kama kawa guys. Unaweza support kwa kamera, unaweza tuma kitu mtoi kunywa maziwa. Tujue ni aje manze.
So hii ni Fielder, hii unaipata na 960K. Hii gari nilikuwa nimekuonyesha. Okay. Hapa kuna Suzuki Wagon R ya 2014. Hii nilikwambia unaweza weka kwa Uber, Bolt, uko unapata per day, ama ununue as your personal car juu haikunywangi mafuta. Unaweza weka hata mafuta ya so mbili na unaenda penye unaenda. Aka unakapata na 470 peke yake. Kuna Toyota Land Cruiser V8 hapa ya 2014, 4600 cc 4 wheel drive, unaipata na 4.8 million. Tiriririm. Hizi gari nilikuwa nimekuonyesha bwana. Sitaki kurudia gari nishasema. Haya, kuna hii Toyota Land Cruiser GX ya 2016 4500 cc, iko na genuine mileage ya 32,700 kilometers only, manual transmission, unaipata na 7.99 million. Kuna hii Toyota Land Cruiser ya 207 VXL, hii unaipata na 3 million. Hii ni Mitsubishi Lancer ama? Let me skip that. Hapa hivi, you guy my guy. Hapa hivi kuna basi. Hii imekuanga City Hopper, so I think mwenyewe anauza. Unaweza nunua hii gari weke, nunua hii gari weka kwa barabara, wacha iendange huko Kangemi, Kawangware, Dagoretti Corner huko, nunua hii gari huko unapata kitu. Hii sijui ni how much because 33 sita najua ikiwa mpya unapewanga 10K kama ni, unajua mati na wakingi hivyo guys, eh? Matatu, kama unataka kuwa kwa matatu business, wacha nikuchanue venye kunaendanga hapa. Unajua pia mi educate, eh? Based on my knowledge. Juu unajua kuna watu wako hapa wanataka kununua matatu lakini hawajui the whatevers they needed ama what goes on at matatu business. So excuse me. So kwa matatu kuna kwanga 33 seater. 33 seater ni kama hizi akina Super Metro. 33 seater ndio zimejaa sana Kenya siku hizi, especially in Nairobi town. 33 seater ni hizi Super Metro, hizi Forward Travelers, hizi akina Atomic Shuttle, akina Enabled. Hizo gari ukinunua mpya ni 6.7 million. Kumbuka hiyo gari ukinunua mpya ni 6.7 million. Ukienda pale Isuzu upewe Super Metro mpya, ni 6.7 million. That is the price of a new 33 seater. And then ukishanunua hivyo 33 seater ukiweka kwa barabara, ita depend utakuwa unapata pesa ngapi per day. Flat rate ni 10,000. Unanipata vizuri hapo so far? Ukinunua Isuzu ile 33 seater at 6.7 million, flat rate ya hiyo gari inakuanga 10,000. Like hiyo gari itakuwa hard kupata chini ya 10,000 kama ni mpya. Kama ni mpya ndio umeweka kwa barabara umetoa huko, bado lazima utapata 10K. Alternatively, kama utaki Super Metro ama Forward ama nini, unaweza chukua hiyo gari uicustomize ikuwe nganya. Yeah, ulikuwa unaona venye mtoto wa Ruto anafanya magari anazicustomize. Yeah. Unaweza customize gari ikuwe nganya, uweke mziki, majenzi wanapenda hizo 33 seater za ngoma na nini, uweke TV ndani nini. So that will take you from 6.7 million uende karibu, unakumbuka kama mtoto wa Ruto alisema ile gari alitengeneza ile mood ilienda for like 10, was it? Walisema alitumia over 10 million, yeah, something like that. So unaweza customize gari uweke ngoma ndani nini ikuwe nganya, tunazitanga nganya, yani gari ya mziki yenye bado ni mpya mpya yenye majenzi wanapenda. So kama utaweka kwa Super Metro ama Forward hizi sako za adabu nini, utakuwa unapewa 10K per day. Akina Embassava utakuwa unapewa 10K per day. Hivyo ndo kunaenda. Na kama utaweka kwa nganya, right? Kama utaweka ikuwe nganya like Nganya kali umeweka, umecustomize, umeweka mziki hizi zenye maGen Z wanapenda. Hizo gari zinakuanga bit expensive na pia zinakuanga na watu wamesimama ndani, unakutanga vijana wamesimama zikienda, so hazihesabingi tu watu wamekaa, zinahesabu hadi watu wamesimama. So ukiwa ni nganya utakuwa unalipwa kitu 13,500 or 15,000. Are you getting my point? Hivyo ndio kunaenda. Mi nawaambia hizi vitu venye kunaendanga matatu business. So ukiona hizi nganya kalikali zinafika kwa stage na mapararira mafujo, vijana wanashuka wakishangilia, wako na firimbi, kila kijana ako na firimbi. Hizo gari, mwenye hiyo gari ulipwa kitu 13,500 ama 15,000 per day, depending na tu venye schedule ya hiyo gari iko. So hivyo ndio kunaendanga. So unaweza nunua uifanye nganya ukuwa unapata 13,500, lakini unajua mtu wa nganya alitumwa pesa extra. Hizo gari zinakwanga zimetumiwa, sio kama Super Metro. Super Metro utanunua 6.7 na uiweke kwa barabara direct, but hiyo lazima uende uicustomize, uweke vitu mingi mbili tatu, uongeze ngoma hapo ndani, ma TV, manini. So hizo mtu upata kitu 13. Like kuna kama hii inajitanga Daisyland, inaendanga hadi Kayole Junction na Tao. Daisyland najuanga wanapeanga mwenyewe 13.5, 13.5. Hey, kuna kelele huku nje man. I hope mnanisikia. Itabidi tu nimalizie. Daisyland wanapeanga mwenyewe 13.5, 13.5, 13,500 every day. Mwenye hiyo gari upewa hivyo. Because yeye sasa yake ni nganya. Nakumbuka hizi nganya unakutanga watu husimama ndani pia. Unajua kama Super Metro iko na hizo rules, haifai mtu asimame ndani ya Super Metro. Forward saa zingine wako na hizo rules but hawana marshals wengi kila stage, so kuna time watu husimama but inafaa wasisimame, but mwenye gari anapata 10,000. So kama ni nganya 13,500, kama ni normal Super Metro ama Forward Traveler maybe inapeleka Kayole, mwenyewe anapata 10,000. Hivyo ndo zimecalculatiwa because unajua wanaangalianga maslahi. Kuna ile yenye dere venye ujicalculate. I can tell you that on another video, sitaki hii video kuirefusha, but madere wanakuanga wamejipanga, waamke asubuhi, wachape ile rush hour, wapate do. Dere anapiganga hesabu atengeneze at least 25,000 per day. Dere upige hesabu hivyo, watengeneze 25,000 per day or more, ndio wapee mwenye gari 10,000, waeke gari mafuta. Gari lazima iwekwe mafuta, gari haiwezi operate bila mafuta, na hiyo mafuta inatoka na kazi venye inafanyika, lakini mafuta lazima iwekwe kwa gari. So unakutanga at the end of the day gari inaenda inachapwa mafuta ya 10K ama 12K, unaona inakuwa full tank ya kesho. Hivyo ndio mostly wana operating hivyo random, roughly, eh? And then dere ajilipe, donda ajilipe. Na kumbuka kuna makarao. Ukifanya matatu, let me tell you, ukifanya matatu kila stage karibu kila stage lazima karao asimame. Na barabara kuna makarao wako situated kila barabara. Unfortunately in Kenyan society huwezi operate matatu na ukose kupewa makarao. Au makarao kila gari ikipita inawapea so 100 100 100. So hawa wanakula vizuri. Na traffic police inakuanga hivyo. Unfortunately Kenya tuko hivyo, it is what it is. Ukiwa na matatu na ukose kupewa makarao hiyo, so wanakutafutia makosa. Na unajua kunanga gari perfect, lazima watapata makosa kwa gari. And then uende kotini, ibidi ulipe sijui 20 30,000. So watu wanaonanga why just give them the 100. So ukionanga makarao, ukiona mamadamu wawili wamesimama kwa barabara mahali, ama madamu na jamaa moja, we jua kila mtu, kila gari inapita matatu. So but kuna sacco zingine zenye hawapeani hiyo do direct. For instance Super Metro. Super Metro is a big sacco. Hiyo sasa hawapei hapa naye naongeanga vitu. Nitaenda hivi siku moja nishikwe. Kama Super Metro hawapei, hawa ukiangalia hawa wasimamishwangi na hizi gari.
Na hawa traffic police, I mean, hawasimamishwangi sana. Kwa nini? Au sasa unajua ni sacco kubwa, so hao wanakuanga washaongea na polisi main huko, so hawa wasimamishwi ati wapeane so nini nini. So hivyo ndo kunaenda. Lakini hizi gari zingine matatu uta notice lazima karao anazisimamisha, donda anashuka, wanasalimiana mkono. Ukiona kamkono kamesalimiwa, jua so imechukuliwa. So hivyo ndio kunaendanga. That being said, so nishakwambia kama ni matatu, kama ni Super Metro mpya 10,000 per day, mwenye gari utakuwa unalipwa 10,000 per day. Kama ni nganya 13,500 per day. Alafu kuna hizi sasa mzee kama hii, unaona hii matatu ni mzee, but hii si 33 seater. Hapa ndio difference nilikuwa nataka kuexplainia juu nimefika kwa hii gari. Unaona hii si 33 seater. Unaona hii inabeba watu watatu huku, wawili huku. So this one is a 51 seater. Inabeba watu wengi bana. So kama ni 33 seater lakini ni mzee mzee hivi, hizo mwenye gari unapewanga kitu 7000, kitu 6500, 7000 ama 8000 ikienda sana, kama ni hizi gari mzee. You understand? Lakini sasa hii si 33 seater guys, remember that. Hii ni 51 seater. That's why unaona hii si Isuzu, hii ni Nissan UD MK210. So hii ni 51 seater. Now here is the twist. I have no idea hii gari ukinunua utakuwa unapewa pesa ngapi per day. Hapo naye sijui, because kama 33 seater unapewa, kama ni used 33 seater unapewa 7K. Niko sure hii roho inaniambia hii hautakuwa unapewa chini ya 10K because hii ni used. Ni kama ikiwa mpya you will get much more than that. Lakini so sijui hii ukinunua utakuwa unapewa pesa ngapi per day. Let me assume 15,000 per day or I don't know. I don't know. Because hii unajua inabeba watu wengi. So this one I don't know guys. Kama unajua hebu niandikie hapo kwa comment section. That being said, hii gari inauzwa 1.95 million peke yake. 1.95 million peke yake. Mi waongelesha. But sasa you see this one needs some work. Hii ni kama imekaa hapa sana. You can see, but kumbuka hii ni matatu. Matatu hazinanga issue, you just buy it, enda uclean hii vumbi itoke, chapa service, angalia engine, alafu weka kwa barabara. Hizi gari, hizi matatu mingi manzia zinanga story mingi. As long as ina drive unaweka kwa barabara itabeba watu. Na Wakenya unajua most Kenyans hatuna magari, tunapanda mat. So lazima tu, na hakuna Mkenya hii gari itafika kwa stage akatae kupanda ati oh mimi sipandi gari mzee. Kenya tunapandanga gari kufikishe penye na kufikisha. Unless ukue kijana, kijana ndio anaangalia nganganya. Otherwise most people wanapandanga gari wafike penye wanafika. So you can get this vehicle 1.95. Niko sure hapo hautakuwa unakosa at least 10,000 per day. I'm sure of that. Na kumbuka hii ni matatu. Matatu zinakuanga ziko na hii ukinunua hii gari utajua place zenye inafaa upeleke ufanyiwange service na nini. So hivyo ndio kunaenda guys. Alright. Twende mbio mbio kiasi, nimeongea sana. Kuna hii Toyota RAV4 ya 2004 2000 cc unaipata na 800K. Kuna hii Suzuki Spacio ya 2017 650 cc kadudu unaipata na 750K. Kuna hii Nissan Juke 2011 1500 cc unaipata na 880K. Kuna hii Toyota Hilux Vigo 2008 3000 cc unaipata na 1.65 million. Where are we? Just a minute guys. You guy my guy. You guy my guy. Kuna hii Toyota Premio ya 207 1800 cc unaipata na 820K. So guys, wacha nikunywe kamaji kengine. Kuna hii Toyota Land Cruiser 100 series ya 2005 speed straight gear unaipata na 2.65. Wacha nikunywe maji alafu nirudi dakika moja tu guys. Okay guys, as we continue looking at the vehicles, I wanted to remind you guys that I'm an artist.
That is my full-time job. My career is as an artist. I'm very talented. I draw people for a living. I've been doing this from 2015. That is 10 years. And I've drawn over 5,000 different people and delivered them to my clients all over the world, from Kenya to Dubai to USA to everywhere, Middle East, kila mahali nimedeliver arts. So if interested, kindly support my work by ordering an art pia. Order an art of your loved one. It can be your wife, it can be your husband, it can be your mom, your dad, it can be a family portrait, it can be an art of yourself, your daughter, your son, your auntie, your colleague. Maybe your boss is retiring or you want to impress your boss. Order an art for themselves. You just send me a picture on my WhatsApp. My WhatsApp number is 0729 532980. 0729 532980. You just send me a picture there. Unalipa deposit, mi nakuchapia kazi, nikishamaliza naenda na mount na kuletea. My artworks are long lasting. They will stay on your wall for more than 10 years. They are waterproof. Kazi fiti kabisa. So I draw anything you may want. Ikuwe mtu, ikuwe mnyama, ikuwe your pet, anything. I can draw them. And kumbuka, art is very unique. Sio kama picha. Picha unaweza pigwa the same pose kwa any studio, but art is very unique from each and every artist. So thank you guys for the support. Send me your picture, send a picture of your loved one, nikuchoree kazi. I will do it and deliver it just as agreed. So I charge, my prices are very budget friendly. I charge 3,500 for one person. I charge 5,000 for two people, and I charge 6,500 for three people. Kama ni watu watatu kwa same art inakuwa 65. Kama ni mtu mmoja ni 35. Na hiyo ni complete with the mounting. So contact me anytime. Call, text or WhatsApp me on 0729 532980. Thank you so much. Wacha tuendelee na the art, the cars. Okay guys, thank you. Unajua hii December lazima mchorwe, si ndio? So hiyo ni ya kuchora. Changamka bana, chora wife, chora a family member, surprise them this December bana. Hii December ndio time ya kupeana gifts. Na the best gift unaweza gift mtu ni art. Juu nikishachora art na upatie huyo mtu ataweka unajua art yangu inakujanga ikiwa readily mounted, anaweka hapo kwa ukuta, atajiona for the next 10 years, atakuwa anakumbuka ulimpea gift. Gift yangu haishangi bei. So unalipa pesa hiyo 3500 nachora wife, unaweka kwa ukuta. Wife ataiona for the next 10 years, over 10 years akikumbuka, he, ka sweet baby alinichora ona. He. So changamka, tuma picha nichore your loved one, ama pia wewe hata we bwana wa nyumba bana, jichore ujiweke hapo portrait yako yenye umechorwa. Watu wakiingia kwa nyumba wanajua ndume wa hii nyumba ni nani, ndio huyo. Wanaona picha yako ya kwanza. Tuma picha, changamka uchorwe. So hapa hivi kuna Toyota Hiace tour van. Hii nilikuwa nimekuonyesha 2000 cc 2008. Hii ni 9 seater cause hii inabeba watu wa tour, 1.2 million. Kuna Mazda CX-5 2015 diesel unaipata na 1.72 million. Kuna Passo Moda ya 2016, Toyota Passo Moda 2016 two wheel drive 1000 cc unaipata na 660K. Kuna hii Volvo XC60 ni ya 2015 2000 cc for all wheel drive unaipata na 3.3 million. Kuna hii Subaru Forester ya 2004 2400 cc unaipata na 720K. Kuna hii Honda Stream ya 2009 1800 cc two wheel drive mwenyewe anakuuzia na 720K. Kuna hii Mitsubishi Outlander ya 2006, hii ni XUN, United Nations, 2400 cc unaipata na 950K. Kuna hii Prado J150 ya 2012 2700 cc mwenyewe anakuuzia na 3.9 million.
Kuna hii Volkswagen Tiguan ya 2009 2000 cc, mwenyewe anakuuzia na 995,000. Kuna hii Nissan Juke ya 2011 1500 cc, mwenyewe anakuuzia na 820K. Kuna hii Nissan Qashqai, hii ni gani? Nissan Qashqai, hey, ya 2013 2000 cc, mwenyewe anakuuzia na 1.28 million. Kuna hii Toyota Harrier ya 2015 2000 cc, mwenyewe anakuuzia na 2.55 million. Kuna hii Nissan La Festa Highway Star ya 2013, mwenyewe anakuuzia, hii ni 7 seater na mwenyewe anakuuzia na 790,000. Kuna hii Toyota Probox ya 2013 1500 cc, mwenyewe anakuuzia na 700K. Kuna hii Honda Insight ya 2010 1400 cc, mwenyewe anakuuzia na 650K. Kuna hii Toyota Prado TZ ya 2009 4000 cc, mwenyewe anakuuzia na 3.2 million. Kuna hii Toyota Spade. Kuna mtu alikuwa ameniuliza hapa, you guys, itabidi niende aliniambia nimwangalilie hii Toyota Spade, hizo viti za nyuma ulala. A boy will go check, but of course I think so. Kuna hii Toyota Spade 1500 cc, gari ya 2013, mwenyewe anakuuzia na 795,000. Remember guys, niko na namba ya each and every seller here. Niko na namba ya each and every seller here. So if interested, just call, text or WhatsApp me on 0729 532980. Call, text or WhatsApp me on 0729 532980. Ni kuconnect na seller. Na nikikuconnect, kumbuka una support channel. Usikuje tu unaniambia ni kuconnect na seller alafu hutaki kutuma kitu kwa channel. Kwanza nyinyi watu mnanunua magari, nyinyi mnanitendanga. Hata wengine mnanidanganya mnatuma kitu alafu mnaninyamazia na mnaenda mnanunua gari. Na kama ningekuwa broker ungefanya aje? Juu broker lazima umpe 10K yake. Na mimi siulizangi 10K. So hizi nilikuwa nimekuonyesha. Kuna hiyo Honda Fit ingine, we leo nimekuonyesha Honda Fit mingi. Hii Honda Fit ni ya 2009 1300 cc two wheel drive, unaipata na 630 peke yake. Unaona 630, na hii ni gari mzuri. You can see it is still very well maintained, eh? So hizi nilikuwa nimekuonyesha, hii gari nilikuwa nimekuonyesha, hii gari nilikuonyesha, hii gari nilikuonyesha, hii gari nilikuonyesha, hii gari nime Guys, I'm not gonna repeat gari zenye nishakuonyesha honestly. Hizi gari nimekuonyesha hizi. I'm not going to show you gari zenye nishakuonyesha. Hata hii nilikuwa nimekuonyesha. Hii gari nilikuwa nimekuonyesha, so I don't want to repeat gari zenye nishakuonyesha. Okay, hapa hivi kuna hii Toyota Hiace Shark. Hii nayo unaweza ichukua guys. Hii sasa na kuchanua pia. Hii unaweza ichukua uweke 14 seater. Iko na seats ndani, sidhani iko, unaona engine bado still looks good. Oh, so hii haina seats ndani. So hii pia unainunua unaweka seats pale ndani because hii ni 5L. Kumbuka kuna konga 3L ile ya kitambo, alafu kuna 5L Shark ndio hii. Alafu sasa kutoka 5L ndio unaenda 7L hiyo box, alafu 9L ile the bigger one, na kuna the biggest 11L. Hizo haziyuko in Kenyan market sana. So hii 5L, unainunua hii gari nishakwambia unanunua hii gari unaweka 14 seats hapo ndani kama kawa, alafu and hey, this is automatic, okay. Alafu hii gari eka pale mtaani kwenyu, ibebe watu kutoka hapo mtaa hadi mtaa ingine. Unaweza iweka like ibebe watu from Kayole to Doni, ama from Umoja to Kariobangi, ama from Eastleigh to where, Kariokor. Hivyo like unaiweka sasa ibebange watu mtaani. So hii gari ukiweka hapo, hizi nazo unapewanga between 2500 to 3500. Umenipata? Kuna place pia unapeana 4K, lakini hiyo si common. You know you have to be realistic ukiingia kwa hizi biashara za matatu. So hii unainunua unaiweka pale mtaani. Hizi niso zenye tunapa, okay, tunazitanga niso, lakini si niso. Niso unajua inamaanisha Nissan. Hizi si niso. Niso inamaanisha Nissan. People don't know that. Unajua tu usema niso, watu wanazitanga niso.
Wacha nipande Niso na kam, but Niso means a Nissan and this is a Toyota, it's not a Nissan. So this is a 14 seater matatu. So hii matatu hii unaweka mtaani, na this one you can sit in, hata ni KAZ lakini unaona imemaintainiwa vizuri, eh? This one has been maintained well. So aka unanunua, you guy, my guy, Unanunua hii gari, unaona kama hizi seats venye ziko hapa, hizi arrangements hapa mbele una change, unaweka zikuwe venye inafaa hapa, alafu nyuma unaweka 14 seats zile zenye zinakuanga ile arrangement ya kawaida. Unaweza ongezea watu hata kamziki wasiboeke, na unaweka kwa barabara, unaweka donda, unaweka dere. So hii utakuwa unapewa, hii gari inauzwa 799,000 na hii ni company car, ndio unaona iko imemaintainiwa vizuri hivi, hii haijafanya matatu. So buy and drive, hii gari ni buy and drive, well maintained, na ni 5L diesel, ni gari ya 2000. So 799 hiyo ni kama tu 800K. So what do you do? Hii gari una bargain, unaambia hii kampuni wenye wanauza, unaambia hapana, we mimi niko na 650. Si wanauza 800, wewe waambie kwa 650, mbargain, maybe uichukue na kitu kama 620. So sorry, I mean 720. Sinauzwa 800K, uichukue na kitu kama 720K, unaona? Alafu sasa hii gari utakuwa unalipwa every day, every day. Wacha tuseme flat rate ya 3K, utakuwa unalipwa 3K per day, unaona? Lakini hizi zinabebanga mtaani, hizi si zile za kuenda long distance, hizi ni za mtaani, ubebe mtu kaa kutoka Umoja, kama kutoka Ruai hadi Njiru ama Kasarani hadi Githurai, hivyo. Hizi ni za within estate to estate. You got me? So changamka 800K na uko unapata 3K per day for the next like 5 years. Juu hizi gari nazo haziishangi nguvu. As long as una maintain vizuri itabeba watu mpaka ifike mwisho. So hapo piga hiyo hesabu mwenyewe uone kama it's a good business deal. Okay. Kuna hii Toyota Townace, hii kwanza inaitwa Lightest, which one? This one. Hii unaona inabeba watu already, you can see hizo seats zimewekwa. So hii inabeba watu, sijui inabeba watu na side za wapi, but kuna maire, hii ndio matatu za huko. Hii ni ya 2014 1500 cc, unaipata na 500K flat. 500K flat. So kuna hii Nissan B14 unaweza nunua as your first car, 1500 cc two wheel drive, unaipata na 270K. 270K. Kuna hii Toyota Shark ingine. Hii ni kama tu hiyo yenye nimetoka kuambia, same same procedure, unanunua unaweka kwa barabara, utakuwa unalipwa between 2500 per day na 4000 in between. But sana sana hesabu tu kama 3K per day. So hii nayo inauzwa 680. Unaona? This one inauzwa 680. Ni 5L bado manual, lakini hii ni manual. Ile ingine kumbuka ilikuwa automatic. But hata madere wengi hupenda manual than the automatic one. So nunua hii gari, weka kwa barabara, upatange kitu. Unajua kitu yote yenye inakuletea kitu per day usiwahi lenga, hizo ndo zinainua watu. Kuna hii Mazda Atenza 2015 2000 cc, 1 million. Unapata hiyo gari na 1 million. Kuna hii Isuzu FRR, hii ni lori kubwa. Ya 2017 manual diesel engine, 8600 cc two wheel drive, unaipata 3.2 million. I'm sorry guys, kuna a lot of noise going on outside. I hope mnanisikia vizuri. Kuna hii Toyota Fielder ya 2017 1500 cc unaipata na 1.58 million. Kuna hii Subaru Forester 2 million. Hey, hebu niende haraka guys, juu hizi vitu ni mingi. Will I ever finish them? Ni mingi. Let me just go faster faster. I hope you guys mtaelewa, si ndio? Because niende faster faster cause sijui hata niseme tu ni nini kikutajia bei, because naona zenye zimebaki ni mingi na it's like I won't finish it today.
If I go na hii rate naenda nayo sitazimaliza. Nilikuwa nataka nikusomea as many as I can. So kuna hii Mazda Demio 2012 1300 cc unaipata na 670K. Kuna hii Toyota Land Cruiser 300 series. Hii ni gari ya 2022, so ni mpya, new import, 3500 cc, iko na mileage ya 15,000 km, 15,000 kilometers only, na unaipata na 17.7 million. Iko fully loaded, sitakutajia vitu iko nazo, we jua tu ni fully loaded. Kuna hii Mercedes Benz C250 ya 2015, 2000 cc unaipata na 2.1 million. Kuna hii no, hii ni Alphard. Oh, okay. Hii ni Toyota Alphard, unaita Toyota Alphard hapa hivi. KBT. Hii ni ya 2006 2400 cc unaipata na 830K. 830K. Kuna hii Mazda Biante ya 2000 cc, gari ya 2010, 7 seater unaipata na 750K. Kuna hii Toyota Fielder mwenyewe anakuuzia na ni 1500 cc, gari ya 2012 mwenyewe anakuuzia na 1,080,000. Kwani hesabu haingiani? Where is this vehicle? Okay. Sorry guys, sorry guys. Hii nilikuwa nimekuonyesha Mercedes Benz C200 unaipata na 990K. Hii Subaru Forester unaipata na 2.05 million. Hii Nissan Sylphy unaipata na 1.25. Hiyo nilikuwa nimekuonyesha. Haya, kuna hii Toyota AE91 KAG, KAJ. Hii ni EFI engine, accident free, original interior. Hii unaipata na 170K. Imagine gari ya 170K ndio hiyo guys. Bei ya nduthi unapata hii gari. Hii gari unaweza nunua hata upelekee mzae pale home. Kama mzae wako ako ushago na unataka kumsurprise, sumbai hata hii gari umpelekee bana. 170K. Uichape service vizuri upelekee mzae, azungukange naye pale ushago, asiboeke, asipandange nduthi, eh? Asipande nduthi. Kuna hii Range Rover Sport ya 2006 4.2 liters V8 engine unaipata na 2.3 million. Aha, okay. Yes, hapo guys, kidogo tu, kidogo tu. Sioni bei ya hizi. Oh, okay, kuna which one is this? Damn. Kuna hii Toyota Celica. Hii pia nani aliimbanga song aje ati mlisema Toyota ni Silica, alikuwa anamaanisha Celica. Like silica, silly. Unajua mtu akwambia you are so silly. Sasa yeye alisema ati mlisema Toyota ni Silica, alikuwa anamaanisha Toyota Celica, this one. Hey, mamistari nazo. So hii ni Toyota Celica Sport. Heavy music. Huyu amekuwekea ngoma kabisa. Hizi ni za kutesa mtaani. Anakuzia hii gari na 350K. Aka ni kaka sport kaka kamkulima mdogo. Kama unataka ka sport kaka mkulima mdogo ndiye aka sasa. Ndiye ako ndani. Tuna story mingi utu tu gari. Kuna hii Mazda Verisa 2012, 1500 cc two wheel drive original paint unaipata na 670K. Kuna hii Nissan Note ya 207 unaipata na 450K. Hii ni 1500 cc. Kuna hii Toyota Prado TX J95 unaipata ni 2700 cc 7 seater unaipata na 1.195 million. Kuna hii Mercedes Benz C200 Avant Garde trim ni ya 2012 1800 cc unaipata na 1.95 million. Kuna hii Toyota Prado TX J120 unaipata na 2.25 million.
Kuna hii Volkswagen Touareg ya 2012 3000 cc unaipata na 2.7 million. Kuna hii Honda Fit imeshinda ikirudia rudia, na hii ni Honda Fit RS, so hii ni ya mbio, eh? Hii ni RS Sport. Hii ni ya 2013 1500 cc non hybrid unaipata na 495K peke yake. Hebu imagine. Hii ni Honda Fit sasa ya mbio. Hii ni RS version, eh? So hii imedesigniwa for speed, ndio unaona hata unaona engine yake ni 1500 cc, hii si 1300 cc. Eh? So hiyo imedesigniwa for speed. Kama unataka Honda Fit ya speed ndio. Na it's so cheap, I don't know why. 495K peke yake. That's very cheap. Unaona iko na alloy rims. Shida tu iko nayo, iko na color ingine very hideous. Hii gari nikinunua immediately the first thing na change ni hii color. Color ya orange hapana. Hey, gari na color ya orange, ah hapana. Okay. So, kuna hii Mazda CX-3, hii nilikuwa nimekuonyesha ya 2015 1.46 million. 1.46 million. Kuna hii Mercedes Benz C200 manual unaipata na 450K. Mwenyewe anakuzia na 450K. Hey, na it looks nice ndani. But hii ni kama imeabandoniwa. So you unabuy unairudisha form. Imekaa hapa sana but it still looks nice. Na unajua hii ni Mercedes at the end of the day. Bado ni mali safi chito. Na kama unataka Mercedes latest, haya ndio hii hapa 2019. Hii sasa ijui kukwama ni kusema nini. Mercedes Benz G6 G63, hii ni G-Wagon. G63 G-Wagon iko na 25,000 kilometers genuine mileage, iko na beige interior, iko na Brabus exhaust, I don't know what the hell that is. Iko na heated and cooled seats. Hii ni Asian owned. Hii sasa ni mambo mbaya, you guy my guy. Hii he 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 he. Hii iko na, kuna ule lawyer mkubwa Kenya. Kuna huyu msee anajitanga aje? Mohamed Abdel Nasir. Ka hiyo jina unisumbua. Anajitanga aje huyu msee? Ahmed Nasir something. Mula, anajitanga Mula something, Kampo Mula ama huyu jamaa amjui huyu jamaa mwenye ashai kuanga washaiendanga ile time yenye Uhuru na Raila walikuwa kotini, yeye alikuwa side ya Uhuru, alikuwa anawakilisha Uhuru. Ule mwenye alikuwa anasema Supreme Court badala ya Supreme Court. So this Supreme Court alikuwa anaambia kina si Matiang'i, Maraga. Alikuwa anaambia Maraga this court is on trial nini. Maraga akimwambia, did you say this court is on trial? Huyo jamaa anajitanga aje? Nimesahau. Mula, eh? Anajita Ahmed Nasir. Hiyo jina imekataa, you guy. You guy my guy. Anakuanga na hii gari. Anakuanga na hii gari. Huyu msee wa madoo hivi anajitanga Ahmed Nasir. What is the name of this guy? Camp, eh? Mula, something Mula. Ni msee madoo madoo. Huyo jamaa ako na mapesa mapesa hivi. Yeah. So anaendeshanga hii gari. Hii sasa si ya wacha, wacha usikie bei. Hii gari ni 28 million. Na hii ni used. Hebu niambie. Ukipata mpya inacheza 35 plus huko. So hii ni 28 million used. So hii ni mambo mbaya. Hii nayo ni mambo mbaya na ni one of the most powerful vehicles in the world. Hii ukiona nayo mtu songa kando. Usiwahi gongana na huyu, utawezana. Aha. Tukitoka hapo kuna hii Isuzu D-Max ya 2017 3000 cc, diesel 2.25 million, iko Karen direct. Yenyewe huku kuna ka Karen. Aha. Hey, bado zimebaki gari mingi, nitamaliza hizi. I think I just skip zingine bana. I'm tired. Guys, hebu tumeni kitu bana. 0729532980. Remember to contact me anytime ni kuconnect na hizi na wenye hizi magari bana. Huh?
Ni kuconnect mnunue. Kwanza hii 2026 guys, nataka nitawaombea kila mtu hapa mwenye ana watch, kila mtu anunue gari. Hata kama we ni hustler, nitataka ununue hata kama ni kale ka gari ka 220K, at least ukuwe na gari. Nataka kila mtu kwa hii channel akuwe na gari in Jesus name. In Jesus name. Na kama we ni Muislamu, in the name of Allah, ukuwe na gari bana. Nataka kila mtu hapa akuwe na gari. That's my dream. Na nataka upate gari in the easiest way possible. Hakuna kuhangaika. So you guy, my guy, I think we stop here. This is where we stop. Kuna hii Toyota Isis, kuna hii Toyota Isis ya 2008 1800 cc two wheel drive, unaipata na 700K peke yake. 700K only guys. I think we stop there. Nimeonyesha enough vehicles for today. If interested in any of this vehicle, reach out, ni kuconnect na the seller. Na kumbuka nikiconnect unasaidia channel, unapeana kakitu. Rusheni kakitu, mtoi akunywe maziwa bana. Babake akiongea hivi kila siku natengeneza video hapa naongea over 2 hours. Kila siku 2 hours yangu na take aside 3 hours, hata si 2 hours, juu 2 hours kuongea. Kuedit hiyo video kitu another 2 hours. Kupost hiyo video kwa YouTube, wifi inakuanga slow, so lazima ununue bundles. Bundles na hesabingi at least juu nanunuanga bundles za 20 bob 1 GB, na kila video hapa inakuanga kitu 18 GB and above, so calculate 1 GB nitanunua na 2020 ngapi ndio zikuwe 18 GB, ama sema 20 GB. Calculate that, si mchezo. Nanunua bundle na post, and then so in a day kupost video hapa, kwa postia video moja hivi it's more than 400 bob GB data peke yake, plus time ya kuongea roughly 2 hours, kuedit video yenyewe another 2 or 3 hours, so 5 hours ndio video mnapata hapa, plus 400 imeenda hivyo. So nikiwaambianga rusheni kitu, msionange huyu jamani nini bana. Hiyo support yako ndio inafanya hata nakuwa na hiyo morale ya kupost hizi. Juu mkinyamaza mseme huyu hatumtumii kitu, unaona itakuwa tricky on my side. Kuna time ingine mtu umesota una hata hiyo do nini nini, so inakuwa ni tricky sana. So guys, wacha tuende outro, tuonane on the next video. Tuonane on the next video. Nasikia ka beautiful daughter kangu kananiita huku. Joka kiamkanga unasikianga dada dada, so wacha nikachangamkie. Otherwise, happy Jamhuri Day. Leo ni Jamhuri Day. Jamhuri Day inakuanga siku yenye tulifanya nini? Mnajuanga? Jamhuri Day inakuanga siku yenye tuli? What is Jamhuri Day? Siku ya independence, ndio? Jamhuri Day ni siku ya independence, I think. Siku yenye tulipata independence. I am assuming Jamhuri. Jamhuri ni Jamhuri kwa Kiswahili, kwa Kizungu ni, is it freedom? What is Jamhuri? Hi. Wewe wase, Jamhuri kwa English ni nini? Najaribu kuload. Naijua lakini sijui form ni gani. Lakini Jamhuri, Jumuiya ya Jamhuri, Jamhuri, Jumuiya ya Tanzania, Jamhuri ya Kenya. Jamhuri ni republic ama ni nini? Sina habari wase, Kiswahili naye sijui. Wacha tusidanganyane. Jamhuri ya Kenya. Si inakuanga hivyo? Republic of Kenya.
I think Jamhuri ni Republic. Hapo ndo tuligain independence basi. So happy Jamhuri Day to you guys. Mbarikiwe sana. Ebu check out the outro alafu tuonane on the next video.
Yeah, so guys, I hope mmeenjoy your list. I hope mmeenjoy your list. Remember to subscribe, like and share. Tuma kitu manze, support the channel. Rusha kama ziwa, Nelly mdogo hapa akunywe mambo mama. Unawaambia aje? Unawaambia aje? Mtume picha mchorwe, sasa ni Christmas eh? Surprise wife bana. Tuma picha wife kwa namba yangu ya WhatsApp, mwambie Nelly chora hiyo art, nichore wife. Your daughter, surprise your daughter, uweke kwa aonange akiwa mkubwa, akumbuke akiwa mdogo. Chora yeye. Unashika, mwambie pia wewe utakuwa mchoraji. Mwambie pia utakuwa mchoraji mnoma sana kama daddy. So tuma picha sasa ni Christmas, surprise watu na birthday. Birthday ya Yesu pia Christmas, surprise watu. Tuma picha ni wachore. Sasa ndio the best time ya kusurprise mtu na art. Also at the same time, mmeona kamera inaenda poa, kamera inaenda poa. Nataka by January hiyo kamera ni ikuwe around. So far we are going well, we are going well, we are going well. Alafu hizo magari, kama kuna gari yote unataka hapo, just call, text or WhatsApp me anytime on 0729 532980, 0729 532980. Ona huyu anatafuna kalamu, anatafuna my tools of work. So pia kama kuna gari sijapost hapa na unataka, ingia tu pale WhatsApp, same same number, WhatsApp me nikutumie the available units. Meanwhile, can you say dada, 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 mwah, mwah. Kwanza ulisema aje ukivaa hii? Hebu vaa hii. Style ni deadly. Ah, hebu angalia watu, angalia watu. Style ni deadly. Eh? Sasa wewe. Haya, kai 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 kai. Sasa siwaambie watu basi tutaonana. Shika hii, wacha nikupe maka, shika hii. Juu hiyo ni kama. So you guys, I hope mmenipata hapo. I think tuonane on the next video. Niko hapa naka kamtu. Leo kako moodless. Najaribu kachekesha. Kakichekanga nasikianga raha ndani ya roho. Kuna ule mwimbaji alisema aje? Nasikia raha ndani ya roho. Sasa mimi aka kakichekanga nasikianga raha ndani ya roho. Si ndio? Si ndio kama? Si ndio kama? Dada. Sawa, you guys, see you on the next video. See you on the next video. Wacha tuonane. Simbarikiwe, sema bye. Bye bye. Hivi tengeneza hii mkono hivi, alafu ambie bye. Mtume maziwa nikunywe. Maziwa nikunywe. Waklapie. Waklapie waone unajua kuclap siku hizi. Clap. Clap. Guy. Kamekataa kuclap. So see you on the next one guys. Take care. Mbarikiwe hadi mshangae this festive season.